Ata slide.
Hakuna, kuna hiyo wetness hata slide, lakini bado kuna ile inakuanga loose kuma.
Hakuna kuwa wet, JB. Eh, unasikia ile grip, unasikia ile grip. Yes. Na kuna ile wenyewe for real, for real, wacha mi nasema ukweli, mi hata hakuna kitu mtu atanifanya wenye kama kila mtu ako na kuma yake.
Ndio nimesema hata mimi Kemi.
Unakuwa na mtu mmoja, yes, for long, yes, but there are those days una feel anaingia tu na anaingia, na kuna zile siku akiingia ina crack kidogo, whether you are wet or not, and it's normal, by the way.
Na mimi okay,
Of course ita crack if you are not really ready, ndio ita crack.
Muscles zako probably hata
Friction
si ati
ukikuwa
itakuja kama uko
kukuwa ready JB,
ready,
ready sana.
kama umetake time, labda umechukua
JB, hata ukikuwa ready, muscles zako, muscles zako peke yake, JB.
si ati okay, labda umechukua 3-4 days ndio muende mfanye hiyo nini, unapata hiyo kakuma kameshrink.
Oe, na kila mtu aongelelee tu kuma yake please. Tuache kusema kuma zote ni same, kila mtu aongelelee kuma yake.
Eh, tafadhali kuma nazo ni same, hiyo ndio reality.
Mi bwana yangu najua nikikaa siku 3 ile kitambo aingie ndani nasikia
Ni vile tu tumeona ya Gilo tukiona
Unajua ukisema kuma zote ni same inamaanisha mboro zote ni same.
kanararuka.
Mbona useme wanaume mboro ni tofauti lakini kuma zote zikuwe same?
JB,
Nishatoka.
Mbona unasema kuma ni same?
sijasema umesikia nikisema mboro ni tofauti? Sijasema mboro ni tofauti, au hujani understand?
Ha, umesema ni tofauti depending on the size ya mtu.
Guy. Na si ndio nimesema hata kuma ni JB, nimesema what I mean is kuma ni kuma.
Ulisema ni na ndio kwa maana ulisema kuma. Hebu endelea hiyo statement mpaka mwisho.
Ngoja sikia, na ndio sababu nilisema features J, ngoja ngoja de Cruz, ndio sababu nimesema features za kuma ni features za kuma.
Tumeongea kuma, tumeongelea shimo huko ndani
Ndio nasema kuma ya mtu inakaa hivyo, whether yako ni ndogo ama ni kubwa, but hivyo ndio kuma ina
mpaka huko ndani.
hivyo. Mbona kama ni kubwa ama ni ndogo ndio
Kwani kuna ingine huko mbele iko na tishu imezuia ndio isionekane huko ndani. Ho.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndio zile mboro zenye umedinywa ndio ufikie hiyo zinakuwa same size, no? Of course.
Si same. Ndio nakwambia sio
Sio same.
Thank you. The answer is there.
same. Alafu JB, JB, wacha nikwambie hata lakini JB, ngoja.
Ukisikia ai, ujue hiyo mboro imeingia ni katu, na kuna ile pia ukiingia unasikia ouch. So at what point unaanza kuona ni kama yako imetumika sana?
Hata wewe na mwanaume, hata wewe na mwanaume mmoja, kuna siku una feel I there is a time inaingia tu free of charge bila strain and all that, and there is even a time una feel I walls zina crack kidogo. It's very normal depending on how much.
Ah, ah. Sasa hiyo ni kwa sababu ikiingia free hivyo ni kwa sababu shakuwa wet ata slide.
Hakuna, kuna hiyo wetness hata slide, lakini bado kuna ile inakuanga loose kuma.
Hakuna kuwa wet, JB. Eh, unasikia ile grip, unasikia ile grip, yes. Na kuna ile wenyewe for real, for real, wacha mi nasema ukweli, mi hata hakuna kitu mtu atanifanya wenye kama kila mtu ako na kuma yake.
Ndio nimesema hata mimi Kemi.
Unakuwa na mtu mmoja, yes, for long, yes, but there are those days una feel anaingia tu na anaingia, na kuna zile siku akiingia ina crack kidogo, whether you are wet or not, and it's normal, by the way.
Na mimi okay,
Of course ita crack if you are not really ready, ndio ita crack.
Muscles zako probably hata
Friction
si ati
ukikuwa
itakuja kama uko
kukuwa ready JB,
ready,
ready sana.
kama umetake time, labda umechukua
JB, hata ukikuwa ready, muscles zako, muscles zako peke yake, JB.
si ati okay, labda umechukua 3-4 days ndio muende mfanye hiyo nini, unapata hiyo kakuma kameshrink.
Oe, na kila mtu aongelelee tu kuma yake please. Tuache kusema kuma zote ni same, kila mtu aongelelee kuma yake.
Eh, tafadhali kuma nazo ni same, hiyo ndio reality.
Mi bwana yangu najua nikikaa siku 3 ile kitambo aingie ndani nasikia
Ni vile tu tumeona ya Gilo tukiona
Unajua ukisema kuma zote ni same inamaanisha mboro zote ni same.
kanararuka.
Mbona useme wanaume mboro ni tofauti lakini kuma zote zikuwe same?
JB,
Nishatoka.
Mbona unasema kuma ni same?
sijasema umesikia nikisema mboro ni tofauti? Sijasema mboro ni tofauti, au hujani understand?
Ha, umesema ni tofauti depending on the size ya mtu.
Guy. Na si ndio nimesema hata kuma ni JB, nimesema what I mean is kuma ni kuma.
Ulisema ni na ndio kwa maana ulisema kuma. Hebu endelea hiyo statement mpaka mwisho.
Ngoja sikia, na ndio sababu nilisema features J, ngoja ngoja de Cruz, ndio sababu nimesema features za kuma ni features za kuma.
Tumeongea kuma, tumeongelea shimo huko ndani
Ndio nasema kuma ya mtu inakaa hivyo, whether yako ni ndogo ama ni kubwa, but hivyo ndio kuma ina
mpaka huko ndani.
hivyo. Mbona kama ni kubwa ama ni ndogo ndio
Kwani kuna ingine huko mbele iko na tishu imezuia ndio isionekane huko ndani. Ho.
hakuna. Si ndio? That is what we are saying.
Ndio nimesema mboro ni mboro, iko na makende mbili, inasimama straight, ina erect, period. Ikuwe nono, ikuwe fupi, ikuwe refu, mboro ni haya.
We were talking about size, Kemi. Sasa shida yako ni kujaribu kunini kutwist.
Alafu nikasema ndio JB wewe, you've been arguing for wrong reasons because you were not listening. Tumesema hivi, kuma inakaa hivyo huko ndani, kama hiyo yake ilifunguka sana, maybe difference ni hiyo kufunguka, but huko ndani ya kuma, that is how the kuma looks.
Tushamaliza hiyo point.
Na hiyo ndio kitu tumekuwa tukiinsist.
Tushamaliza hiyo. Tushamaliza hiyo part.
Yes, yes, tushamaliza.
Maybe tofauti ni vile ilifunguka. Yes, and that is why we are here.
Yes. Yes, and that is the argument tumekuwa nayo JB, tukisema kuma inakaa hivyo, but nyinyi mna insist mnasema
And that is what makes it
Mimi nishachoka.
hapana.
different.
Ai, haya sawa, tuachane nayo, tuachane na hiyo topic, tuachane na hiyo, tafuteni recording tusikize, tafuteni recording.
Nimemaliza. Tafuteni recording ya T9.
Aki tumechoka, tumeongea juu ya aki, tumerekodiwa uwi, kesho tutakuwa tunacheza uwi wa mama wa 40 walikuwa na analyze kuma.
Kwanza nani? Kwanza nani ni Sheila.
Hata hivyo ni sawa. Life begins at 40.
Ako
This is the time.
Kwa hivyo ndio tumeanza by the way, hata si tunangoja threesome.
Kwani ni si ndio tunafunzana kwani?
Hebu kwanza mi nangoja bebu wangu akuje huku tufanye threesome koma.
Kwa wenye hawajui ni mimi anangoja tuende kufanya threesome.
Oh yeah. Hey, hiyo nayo nimesave.
Hebu muende mfanye.
Hiyo nayo nimesave specially for her. Hey, hii maisha we have to try it. Mupenda msipenda.
We, nasikia jana Mkamba pia alidinyana kwa live, lakini sidhani hata kuna mtu alishughulika nayo. Lazima change content this time.
We? Lakini sidhani alikuwa anadinyana.
Ati condom ilipasuka.
Ile Mkamba alikuwa anafanya fanya tu hivi uongo. Mkamba ni mkora.
Hapo hakuna mtombano, ni content.
Alikuwa anafanya content koma.
Alafu ati nini imepasuka, CD imepasuka kidogo aka end life.
Hakuwa hata anatombana. Ah, Mkamba ni mjanja. Amejua vile hamna.
Nilisikia by the way ile ya kwanza ilikuwa recorded, hii ya pili hata sijaiona anywhere. I don't think I want to see it because kuna vile nilikuwa nimelike kale
JB hakuna haja hiyo, tutaki tena.
Hakuna kitu alikuwa ameweka blanketi hivi beba.
kijana.
Hakuna kitu Mkamba alikuwa anafanya. Mkamba alikuwa anawabeba ufala. Alikuwa ameweka blanketi hivi kwa shoulders, kamera
Really?
Na unajua wamehama.
iko nyuma yake, alikuwa anawapima.
Wamepata kijana, niliona wamepata nyumba wamehama.
Oh.
Ala,
Pamoja.
Sasa si JB tuweke recording basi. Tumemaliza mambo ya kuma.
Oje, sijui nianze na ya Luoch, juu ya Luoch ndiye nimepata hapa Globe guys.
Weka basi.
Alocha amedu.
Mkianza kusema mimi ni fyetu.
Hai ai.
Kwanza Jamie, can you mute Vini? Jamie Lukaku, mute Vini Lukaku.
Haya.
Ai,
Lakini guys, ni nini Biggie alifanyia Luoch haki?
Ama hakumtombesha.
Haki ya Luoch. No, like unajua na nini kama Mama Lydia alisha move on.
Huyu alimove.
Lakini huyu Aluoch mbona anajidhalilisha haki? Biggie anashinda tu.
Lakini unajua JB leo kuna mahali nimepita nimesikia ati nani ako na mtoto, kumbe msichana mkubwa.
Biggie haheshimu mtu yeyote.
Kumbe ako na watoto wawili pointi.
Nani? Nani?
Aluoch.
hapana, ni kijana,
Nadhani anakuwaga na mtoto.
ni
Ati msichana na
Nadhani
mmoja.
kijana.
Aluoch anakuwaga na ule sani wake mmoja.
Hapana,
Ati kuna msichana mkubwa.
Anakuwaga na demu.
Hey!
hapana, hana, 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 si mimi ndo nakwambia.
Kelly. Ako na msichana sijui wa 21 ama 20 ngapi, ako na msichana na
Ashaipiga picha na guys, ako na dem adult.
Hana, hana, si mimi ndo nakwambia hana.
kijana.
Ako na mtoto boy, ako na
Oh, watu wamesema yule dem ni wa nani? Kuna dem ashaipost by the way.
maybe sister yake. Unajua Aloch familia yake iko huku hadi brother yake.
Brother yake kwanza najua ako jeshi.
Yeah. So Aloch ako na mtoto kijana, he has only two boys. He doesn't have a girl. Yeah.
Basi girl ni wa nini? But ashaipost akisema ni daughter yake.
Hana,
Kapointi.
hana.
We?
Manze money ni freedom, usiseme. We, money ni freedom, mtu asikwambie.
Hapo sasa ni wapi yako?
Si alifungua live.
Money is the only thing that can make you decide abrupt decisions. Abrupt with money. Without money, there is no abrupt decisions. You will be like, excuse me, I'm sorry, TikTok, like a slave.
Guys, anamaanisha vile alimake abrupt decision ya kutoka Seattle kwenda Florida kama mjui. Alikuwa Seattle, alikuwa Seattle.
Siaro.
Yeah, Rosiri.
Goodbye, tuonane kesho. Thank you Queen B.
Yeah, see you tomorrow. Alikuwa Seattle, alikuwa shaenda huko, aliacha mtoto huko, lakini alimake abrupt decision kurudi Florida. So that is why anasema it is because of money.
Plantations. Thank you very much. Like a slave in the plantations. You're gonna go get some money, baby. Whether you're using your husband's money and taking it to another boyfriend, you have to use money. Hallelujah. You have to use money.
Oh, ama anaongelelea T9 anaruka.
You use your husband's money takes your boyfriend. You have to use money. It's money.
Huyu naye anakuwaga affected na nini drama za Biggie.
It's money.
Na anatingisha kifua.
Money is the reason why you're seeing it's not love. Why you're seeing the videos that are circulating and going around.
Oh, anaongelelea T9 na mi nafikiria anaongea juu ya venye ali move kutoka nini ndio T9 aingie.
Money. The reason young girls don't understand it.
Okay,
Oh.
It's not just sweetness.
sikujua.
It was enticed to something.
Like angejua angetoka.
In this world of today, I'm now in the village. I'm so much in love with this village man. He dropped out of school. He doesn't want school, but we are okay. We are just building blocks. Comma. The sub chief should beat your butt because one of you have to go to school. Where, ebu, guys, can you mute huyu anaitwa Vini? Ameingia anasema nini mbaya? Just mute him.
Hiyo ni Lukaku, si ndio?
We don't have to explain what's going on. So mute that person.
Pale alikuwa ameacha mtoi.
Anaharibu watu. Mute. Ah.
Sasa nilimwona anakujaga kwa ile live.
Pia anatuletea nini? Mute. Money is power. Can you imagine I'm calling somebody anaanza kunisomea because of money? Nikasema hii ni ujinga gani hii? So money is power. Because alikuwa anajua ananipatia, anajua ananipatia power. Do you understand? Ananipatia power. Sasa ameanza kunisomea before nipatie pesa. Nikasema, baby girl, usiepa. Don't you understand? Si kwa ubaya. It's okay. Si lazima unipatie chapa manzi. Hapana bwana, hapana.
Kwa hivyo
It's not for free either. Eh? Jamani, tukue tu kwa amani. Tupatane amani, we kana hiyo chapa. By the time narudi inbox napata watu wawili washaniambia watanipatia chapa na wametuma. Jamani. Na ninakwambia nimekuomba hiyo pesa na usinijaji. Umeanza kunijaji immediately. Mimi bado niko na roho safi. Na sasa hivi unasikia hivyo, mimi si kama mafietu wengine hapo kwa TikTok. Sasa hizo ameniambia kesho sijui nimpeleke wapi. Nimemwambia ndugu yangu, dadangu, mimi nitakupeleka hivi sikuwa nataka kwa roho safi. Lakini ile pesa nimekuomba, hiyo pesa nimekuomba, si kwa ubaya usinipatie. Lakini I will be there hiyo saa moja, nitakupeleka hiyo place unataka na nikurudishe.
Bayo mama anaongeaga in parable hata umuelewi.
That is just me.
hiyo ndio unaona mpaka unajua nilikuwa nafikiria anajiongelelea kidogo kidogo, nikagundua anaongea juu ya T9.
That is me, nilelewa na babangu. Mr. Owino alinifanya hivyo. Money, nakwambia. Eh? AI pia na no. I know the importance of money.
Nakwambia aliacha chapati nyuma.
I know how money can be misused and how money can be used.
Yaani alikashirika akaenda.
Sawa.
Nilisikia akiongelelea chapati zilikuwa moto.
Mimi sikwambia hata mtu anichangie, nichangie jamani.
Hello, boo.
Hapana.
Ule JB.
Keibu mambo.
So when I come to you, hapana bwana. Mimi sijazoea hivyo. Mimi sijazoea kupiga kelele. Kwanza tangu nikuja America, sijazoea kupiga kelele ndio nipatiwe pesa. Sijazoea kupiga kelele ndio nipatiwe. Imagine sijazoea. Vile nilikuja, I came in a, you know, I got my visa like today. 20 years ago, I got my visa like today. And within less than 24 hours, my air ticket for 150,000, which is $1,500, was sent for me in Kenya, nikuja America. Everything was just, I didn't even ask for the air ticket. Niliambiwa, umepata visa.
The Cruz mambo.
Ndio hiyo nakutumia air
RJ
Poa Jose,
ticket.
nichukulie hata ndege hata
tunaambie.
Pesa alafu uende ukachukue ticket.
jet kwa nini kwa gallery
You understand? See, I
Sasa umekuja kama
ama metashawa
just came
tumemaliza mada leo ama ulikuwa FYP?
imebaki moja
when somebody wants to do something intentional and
Tulikuwa tunaongelelea mambo ya
RJ
do it
kuma.
babe.
without bringing.
RJ najua unanitishaga namba unitumie do na mimi sitaki unitumie pesa, ndio siku moja ukuje kusema I used to give her money. So nichukulie jet ama metashawa imebaki moja. Walai RJ ushindaka akiniambia ati nimpatie pesa. Ndio siku moja useme I used to feed her.
We koma.
Ujinga ndogo ndogo za you know what?
Watu wa M-Pesa ni watu kama kina Swale. Mi ni wa account number.
Hapana, akutumie tu Kenya anakutumia hapo.
I don't ask for 6 months ahead. It's called being intentional.
Achukue jet aki RJ RJ ama metashawa.
Sawa. So mimi kama umekuja kwangu, I am always intentional. If I don't have, nitakujibu tu enye saizi ni kubaya, lakini nimebaki na ka 20 nitakupatia hiyo, itakusaidia. Roho safi. Roho safi. Kama niko nayo nitakupatia haki.
Aki udem sidhani hata kuna counseling atafanyiwa ndiye atoke kwa maisha ya
I will give you. I will give you.
JB sasa
That is the way
RJ.
hivyo vile anaongea anaongelelea nani na nani kupewa pesa?
nilifunzwa. Nilifunzwa nisiulize hiyo pesa inaenda
Si anaongelelea nani Big 99.
Oh.
Eh.
wapi, unaenda kufanya nayo nini?
Na watu wanambega wanamwambia please usiongee, usiongelelee mafumbo leo.
Nilifunzwa.
Anaongea mafumbo, mimi hata saa zingine nikipitia hapo naenda kwa sababu
Manake wakati
Ah, hao tu ndio anaongelelea.
sielewi.
Pay attention.
nilifunzwa vizuri. Walai nilifunzwa yawa, nilifunzwa. Na nilizoea mimi kupewa bila mimi nilizoea kupewa bila kuadhabishwa ama kusoma.
Si unasikia yeye anasema venye like men kwa maisha yake yeye alizoea kupewa by men. You know, like akiangalia T9 ako zile za yeye ndiye anajisukuma. There is a message ana pass there. Anasema venye yeye alikuwa anapewa bila madharau na nini hivyo.
In my whole life in the USA, wakati napatiwa pesa sijawahi fanywa hivi mkono, napatiwangwa
Si unasikia?
na nikazoea hivyo. So nikajua kupatiana mtu umsomee umwambie nini. Hey, wenzangu, kwani ni kugumu aje jamani hivi?
Anamaanisha ni kama T9 akipea Biggie anything wanamsomea anamdhalilisha kabla ampe, something like that.
Oh.
Hizi mafumbo zake pia tushachoka nazo. Aluoch, it's high time.
Mimi nilishachoka.
It's high time aongeage venye story iko guys.
Hii ni mambo ambayo unajua
Direct.
Ama
tot sijakula, nitaanguka nikipika tot. Wacha niweke chakula kwanza. Mimi najua umuhimu wa mwili, kwa hivyo sitapika tot saa hizi. So,
JB haibambi.
usiwahi somea mtu na unajua.
Aya, acheni basi niwawekee hiyo yenye mnataka ya udaku trains ni nini?
Tuweke hiyo mwenye nyege huyo anaitisha ka be be.
Hiyo si ndio hiyo nimesema, yani ni aibu guys.
Tuweke hiyo za aibu aibu, hiyo haibambi.
It's a man who should be doing that, not the other way round. Vitu kama hizi ndio zinafanya hata mboro ya Bigi inakataa kuamka.
Wako bana, hiyo tosha.
We
Unapakaje manini kama unataka kunini nini? Unataka mbona kuingiza mboro kwa mdomo unapaka mafuta mingi hivyo? That's enough. Come on. Ni mafuta yako plus is too fucking soft.
This is the Germany.
Ay, mzee, unaweza nipaka hiyo mazee na ni kama
Zimemelt.
Jbet, thank you.
Panadol kanini ka throat kangu. Nitakupiga, I swear to God, ukaingiza kiuma kwa mdomo na kupiga risasi ya mguu.
Lakini guys, huu mwanamke akitusiginyako Swale, did you ever think kuna siku moja ai, kwani Swale amedu? Swale amefanya nini?
Si yako.
Restriction. Swale si umeona nimecancel.
Oh, amechukua pombe, amekunywa chupa ya pombe.
Umemute. Oh, ona
Ah, we, hii ni energy, hii ni energy, ni energy drink, hata si pombe.
washakupea, washakumulika continue subject.
Sasa si ndio hiyo wameona hiyo.
Oh, ah, hii ni energy drink ile Predator.
Eka kwa tumbler.
Yeah,
Vile alikuwaga akitusi nani, unajua hata nimeanza kuona huu ni Magda mmoja,
Magda nani? Pietuneto.
thank you Magda.
Magda wa Don sijui nani Don na ananifuata bila aibu. Gosh, malaya jiheshimu, takataka hii. Bado Travis ni kipofu mbwa hii.
Tuache kwanza tu gift ndio mtusi.
Nisha mblock kwa kwenda huko na uto tuandatu twake kwa matakataka. Aenda anunue sabuni yaoge. Mbona watu hawajiheshimu? Si nilimblockiki na real account.
Ewe.
Mbona watu wananga adabu? Mi nikienda kwake naendanga na speedo guys.
I think hiyo ni hiyo ni backup yake bu.
People should respect enmity ama Travis bado aoni ni kipofu.
Main account yake si hii ni backup yake.
Takataka hii.
Hii ni backup yake.
Eh, ni backup.
Main account Main account iko sijui level 32, I think hivyo.
Iko kwa jela, iko sijui level 35 hata si 32. Watu wa respect enmity bana.
Anyway, thank you, Magda.
Anafikiria mimi ni mwakio mwenye anasema bwanake anadinya msichana wake na tena anaenda pale kusimp. You touch my son and then unakuja kutuma kahanda atapa motherfucker. To hell.
Hata afadhali angetuma Lion.
Aye, pia angeblokiwa. Haya, kwani unijui? Kwani na nini? The coins over my blood.
Kwani kesho sisi wale angebahatika.
JB doesn't give a fuck.
Are you normal?
JB doesn't give a fuck.
Bora Swale angefaidika. Na wewe naye ungekula mafuzi kwa lazima.
Asitaki. Halo, anatoa wapi kwanza? For example, na bado sitaki.
JB, tuendelee bu.
Haya, tuendelee.
Anajua swala ako na platform. Hii Kenya amekuja kufanya ni kutaka kuona kama nakumbuka vile alinitusia ti.
Eh,
Mbwa yeye.
tuendelee.
Nakumbuka. Hebu tuheshimu enmity guys. There's a reason why kuna unacheka nini swali?
Watu wajiheshimu.
Swaleta kurudishia hizo handouts huko kwako. Sitaki ujinga.
Ah, jamani, niue kabisa.
Ai. Mi nani Magda shainitusi before. Mshaiona hata nikimblock. I never blocked her. In fact alinitusigi sikujua, nikaenda nikamgift birthday yake and then mama kuku akanitumia clip akiwa anani attack.
Eh, nakumbukaga hiyo wakati.
Mpaka akashtuka, nikashindwa kwa nini alishtukaga kwa birthday yake kuniona nikimgift. Juu sikuwa na hiyo evidence. Mama kuku akanitumia akaniambia bado una nini una support huyu mwanamke na venye alikutusi. Mimi sikuwa najua, but that was me and I never blocked her. Lakini hii ya juzi ananikanyagia mtoi. Na sasa hiyo nimemtumia do kwa nini kwa merry go round inaitwaje? Si merry go round inaitwaje?
Count me.
Eh?
GoFundMe.
GoFundMe. GoFundMe I contributed.
Eh,
Na akaenda kuita mtoto wangu kipofu. Haya tuendelee.
Ikifanya nini?
Ukaniingiza kikombe ya mdogo unapaka mafuta hiyo ni kama nataka kuniingiza kikombe ya mdogo. Naweza lala hivi nisikie. Wewe.
Sisi ndio tu.
Mimi nakupiga risasi ya mkundu.
Na wamejaa hata
Lakini kuna something tena na hao watu. Do you know if they are not like being toxic to one another, hakunanga anything that comes out of, like they are meant to be toxic.
relationship yao ni ya ile ya toxic.
They are meant to be toxic. RJ, it is okay. It's a big boy now. Leo alikuwa na paint room yake. He's such a big boy. Eh? Si walikuwa washasaulika, tulikuwa na Samir.
Kwanza leo usiku tena ndio wataleta vituko. Wanaongojanga usiku sasa ndio wanaleta vituko.
Ani juu ya time difference.
Ni gift. Mbona huku kwako ama watu wako maskini huko?
Na usiku
Wanaitisha mpaka magift. Hii mboka yao by the way hainanga anything.
Umesema Pesha ameenda kuongezwa ukimwi bu.
Hata hati.
Eh?
Umesema ameenda kuongezwa ukimwi. Ni kama alikuwa na ukimwi.
Ah, Kenya ilikuwa imebaki imeenda kuongezea.
Ati kuongezewa. Mimi sijawahi believe, yani nikionanga vitu kama hizi wazinani nashtukaga kwanza. Like, is this the same person? Waiting for a chance. Aya, hebu ongea kwanza, tutaendelea sisi. Karibu Diana. Diana, ulikuja ukapata tukiongelelea kuma, mbona huko unmute? Kwani una kuma?
Candid mambo.
A whole doctor. A whole doctor anaacha nani? Kemia ananinyoa hapa. Kemia amenicharaza hapa na kuma mpaka ikabidi tumalize hiyo argument tukisema kuma ni same.
Mimi sijui.
Na uko hapa.
Ah, ah, hapana, hiyo
Mbona ulimute? Eh?
JB hiyo sijui lakini si at least mli arrive at a conclusion, so that's okay.
Yeah. Kai.
Yeah, sasa mimi
No, tuliacha mahali tutakuwa tunaenda tuna nini, tutachukua video and then tunaona kama ni same.
Guy, okay.
Hapo ndio tulifikia.
Alright. Haya. Sasa mimi am on a begging spree jamani, mbona mliniacha nikihang hivyo sana 2 weeks ago ama ni one week ago?
I swear mimi upitiaga. Yes, naweza pita maybe one day juu siendangi, but anytime I go there for some reason napataga nini yako ikiwa ya kwanza.
Nini?
Post.
Inaitwaje? I don't want to say every day, like today I haven't, but yesterday yes.
Oh, okay. No.
Nikifika for some reason nini upop hapo, hiyo posti zako.
Oh, okay.
I vote for your daughter for real.
Oh, okay.
Aliwin.
Okay.
Yeah.
Aliwin JB.
Yeah, aliwin lakini ako party.
Can I tell you something?
Yes.
Hawajamaliza. Can I tell you something?
Wako pesa ingine ngumu aki simumfanyie mchango aki leo naomba mchango kwa ukweli.
Wacha nikuambie nani Diana. I tried mpaka hii nini ya do, but kadi yangu, I have a debit card, ni CVV.
Yeah. Yeah.
Mimi sijui CVV kwa kadi yangu ni gani.
CVV
Oh, ile namba
Nilijaribu kuweka
iko pale chini
huko
namba ingine ikaniletea red.
JB. Ngoja JB, ngoja nikuelezee. Unaona CVV ukishaweka ile account number, ukishaweka ile namba ile
Ehe.
Nyuma
ya kadi, kuna hapa chini ya date expire, alafu huku kando kuna hii imeandikwa tu CVV.
tatu
Ukiangalia kwenye kadi yako utaiona hapo.
ziko tatu.
Umenielewa? Yeah.
Ndio nakwambia kuna namba nilitry kuweka ikaniletea in red, like that is not the correct number.
Kwenye hii date ya expire huko chini.
Hiyo ya the three number on the back.
Maybe uliweka vibaya, maybe it's not.
Hebu niangalie kama kuna hizo namba tatu.
Sasa mimi niko na request.
I tried, nilikuwa nataka kumrushia nini 20 mpaka nikaona ni 40 votes.
JB, mimi niko na request. Simufanyie, mnisaidie kufanya mchango ni submit next week aki siku ya madoubles. 'Cause hata we the Cruise uliniambia nifanye mchango nikafanya hiyo siku na hata huku kuja.
So haki ya Mungu si wapi sikukuwa labda haki ya Mungu timing ya job.
Huko.
Mimi kama siko job ni kierere yangu iko tu hapa hapa.
RJ Ribbon mambo. How are you doing, RJ? Yeah, niambie kani.
So Swale sahii yuko kwa quarter finals na amekutana na watu wanaitwanga aje? Watu wa
Oh,
Powerful.
strong.
CVV ni three digit number.
Eh,
Eh, hiyo huko mwisho.
Oh, okay, then I'll try. Juu kuna BIC na kuna card number.
So she has met.
Na expired.
Na then kuna hiyo ya nini, hiyo three digit number nimeiona. Okay, then I get it.
Kwani JB ukioda online uitishwangi hiyo nini ukipeana details za kuoda?
Then I CVV no. No. CVV ya kufanya nini wananiitisha ya nini?
Si ukiweka nini kadi yako ya kwanza ndio uko una nini una order.
Hapana, mi sijaitishwa card number na account number hivyo, card number period.
So leo utapewa tena warning na hiyo moshi.
Naweka huko kando.
Yeah. I'll try to do that. Nini, hebu ongea haraka haraka tu nini tuende Seattle.
Haya, sasa mtaenda tu Seattle. Sasa si mnipatie siku moja haki hapa juu, watu wenye hawezi tumia hizo ma CVV manini wanichangishie mtoto jamani.
Inafungwa lini kwanza?
Inafungwa Thursday next week.
Thursday next week.
This time wamebakisha 7 days.
So can we do it on this coming weekend, maybe on Saturday or Sunday? I don't know which one is better.
No, that's okay. Unajua mi sahii ni beggar has no choice. Any day you give me a
Do you think how many nini kids wanna now? Did I tell you why I'm passionate about history ya your daughter? It's the same same.
Because one of my kids does the same.
It is the same same talent kama my son.
Yeah, yeah, yeah.
Same talent. Yeah.
So
He loves Marlin.
mm-hmm,
Watu wanaishi Ujerumani, you understand what I mean.
yeah.
He loves that a lot.
These are the kids.
Hata kuangalia hivi na akuchore, by the way.
Yeah, that's how Kendi is.
He's so talented.
That's how Kendi is.
He's so talented.
Nani Travis?
Travis, yeah, that is what he does. He's even in a club.
Ninakumbuka kuna wakati ulituonyeshanga art yake.
Yeah. He does. Oh my God. Nikuonyesha mlango ya nini ya room yake. I think hata nini iko karibu kuisha space. Ameweka vitu.
Utuonyeshe.
Bedroom yangu ameweka picha yangu na babake ya wedding amechora akaweka huko.
Hebu tuoneshe.
Haitakuwa ni kama bragging.
Oh,
Hapana, utuonyeshe. Hiyo ni talent ya mtoto unaonyesha, koma.
Like seriously.
yeah, it's a kid's talent.
Ala. Hiyo ni talent.
It's a kid's talent.
Kemi, ni talent lakini nataka kuweka watoto wangu private bana. Ah, wacha
Hiyo ni
Ah,
niwaonyeshe moja
talent.
yeye usimuoneshe.
Mbona si yeye umeweka?
Acheni niwaonyeshe yenye iko hapa karibu, nitaiweka tena.
Just the picture. Okay.
Acheni niwaonyeshe hii ya Easter. Guys, one minute, I'm showing you. Mnasikia naitoa kwa mlango?
Hatujasikia, toa tena.
Kwani hamjasikia? Hii ni moja yake, si kwamba mpaka na sellotape. This is one of them. He's 6 years, guys.
Wow.
This is one of them. Hiyo ni sellotape.
What?
Ameistick kwa mlango lakini nilimkataza ndiye akahamisha kwa nini yake. Ameweka kwa mlango ya kwenda nje.
Si unaona?
That's very, very neat painting. Like haipitishi nje.
That is one of that is an eagle, music, a tree, then hata atakuexplainia by the way what it means, everything.
Yeah,
Wow.
He draws, then he can explain. This is one of them.
Hiyo ni
yeah.
And he's very
challenge ya kunaye JB.
That's beautiful. JB. Yeah. Well, JB, no, hey, this
Umeona?
Mm. Wow.
even a bird, that bird is perfect.
Yeah, so
That bird is perfect.
wacha ni stick because akipata iko hapo kwa mlango anaweza leta shida.
Mm.
So that is what he does. Hata nikienda naye kwa city, unaona venye mtoto anaweza kuambia umbaie something to eat.
Mm.
Yeye anakukazaga mwingie mahali atachukua hizo materials za kunini za painting.
Yeah. Okay, that's candy copyright.
Kwa hivyo unafaa kufocus kumbaia hizo nini sana.
My brother alimuuliza, my brother the one who is coming, alimuuliza mlete nini kutoka Kenya, akamwambia painting materials.
Yeah.
Brother alishtuka.
Wow.
Buy him the whatever this canvas, this table thing here.
So ako mpaka na ile meza, unaona ile meza ile ya hiyo kazi, ile meza ina slide, you can put it in any position.
Ah, good, good. Yes,
He has it in his room. Hiyo ndio ilikuwa Christmas gift yake, na hapo kameza ni ka expensive.
wow,
Yeah, that is what the father gave him for Christmas gift. Mine is also very good swimmer.
wow, that's good.
Ah, okay. Ah, wangu anapenda nini?
Yeah,
Anapenda Marlin. So yeah, tuendelee.
yeah, thank you.
Sitakagi kuongea juu ya watoto online anyway, but it's okay.
Yeah, thank you. Yeah, so you let me know which day.
That is why nikiona your daughter Kenya anafanya, I'm like, yeah, she needs support.
Yeah. Yeah, I really need that support for her because you see, of course, the remainder of what she anabaki nayo after kupeana to Gertrude's na the hospital here is to start the online art gallery, and that art gallery will help so many kids because it will be for children. And my hope is to get these Ivy League universities to incubate that project for her.
Yeah.
If they incubate for her, it will be successful, and kids across the world that have gifts in art can be selling their artifacts there.
Yeah.
And when they sell, she still raises a small percentage to support pediatric cancer cases. But right now the competition is about who knows who.
Meanwhile,
There's the people with big networks. She's met people whose parents, kids whose parents maybe have big networks. Hata tujaribu vile tulijaribu aje tuwafikie, ako tu hapo 11 12 11 12. But I know if I have like one, two funds drives, then at least I can raise something, and then submit it.
najaribu $20 nikaona ni 40 votes.
Yes. But hiyo ukipeana 20 hiyo wapi? Mtu anakuja na kuovertake immediately. So my target, my sister is trying, Kenya guys are trying. My target is if I can submit 2K, if I can submit $2K next week when it's double votes around Wednesday, then she will get 4K votes.
Now I wanted to try and see if I can do it.
And I know that one will push her to even number three or something, for her to get to semifinals because quarterfinals in ngumu.
Yeah.
But juzi I went to their school, so their school is planning to the district. So their school has so many campuses. And they're planning to send out information out to different campuses, to kindergarten, all
Network yako leo ni mbaya.
Your connection is bad, Diana.
Oh, my connection is bad. Woi, pole. Na sasa unanisikiaje?
Eh, iko sawa.
Yeah, so I went to the district. Oh, wonderful. I went to the district and they're about to send out communications to all their schools. There's like over 15 schools from kindergarten, middle school, high school. And then I also went to the hospital here. And then nikaenda media. I went to Fox TV. I went to a newspaper station. So they're also planning some stories. So hopefully if she gets to semifinals, then these media houses and the school and the church pick up from there. At least they will help push. But I hope that at least if Kenyans hold her, because she's a Kenyan, she's an immigrant's child, so she's the only immigrant there with those American kids. And if she doesn't support the community, so this is me pleading, not a funeral, not sickness, but just supporting a child to make a name in this country and support Kenya and support pediatric cancer patients.
Actually, I wish basi ya nini.
Lakini di vile unajulikana hapa TikTok yote umeambia ambia watu.
And for those people wenye hawajanini hawajavotia guys, kuna free votes.
The cruise, you see me? Yeah. Yeah, there is free voting daily.
You can go to
Yeah.
Daily Candy Diana, Facebook. Candy Diana anajiita hivyo, ameweka link pale. Click guys, enda mvotie hiyo, kuna ya free na kuna hiyo ya kuvote na pesa hiyo yenye what I was trying to explain.
Yeah.
You can put anything, $10, $20, 50, like that.
Yeah.
I remember Mtaratara promised to support you and we know she's one of the Zobzobus.
Yeah, she said she will come when we have the raising.
So yeah, when we have that financial support for the girl, then we shall alert her akuja support.
Yeah. Yeah, and the Cruz, you asked a very good question. See, I'm known for empowerment and teaching. Most people you see around me when I'm live, those are cancer patients. Those are caregivers. So there's a difference in terms of the population that follows me. A lot of them, if you find me up there, the day I bring up guests, I'm bringing patients and I'm bringing survivors. So exactly. So even the ones sometimes I come here, siku moja, you guys were chatting with someone down here. She's a cancer survivor from New York.
500 followers today. What's happening?
Yeah, so thanks, JB. So would you confirm? Do you want me to make like a flyer? Also, some of my support.
Or Sunday, Saturday or Sunday, just tell me. Yeah, if you give me a flyer, I'll put it here.
No, any day you tell me.
No, lakini nini ulisema ni lini? Because flyer saisi we have only tomorrow. So that won't be.
Yeah, it can be any day before Wednesday night. Wednesday ndio wanaanzanga kufanya double. Jana pia ilikuwa double.
Then let's do it on Sunday so that we talk about it kesho, Saturday, then Sunday.
Sunday. Okay, then I will do Sunday. What time is good for you?
JB, siwache watu waongee, wa discuss, waseme Sunday, Monday ama siku gani.
Anytime.
Unajua sasa at least
Okay.
Okay, yeah, okay.
watu watoe suggestion ni siku gani.
Ni mimi nilikuwa naona ni kama Saturday is too soon. So Sunday, maybe Monday. Mi naingia live kila siku, so let me know.
Yeah.
Even Tuesday is okay. Mimi, I'm a beggar.
It's okay then.
Beggar's knees are supple.
Mimi na prefer Tuesday.
It's okay.
Sunday unajua naye JB, Monday, Sunday unajua mimi na mute ama nisipatikane.
It's okay. Just come talk about it every day. JB has a very good kwenda huko. Thanks. RJ kuja support you mtoto. Come we support the girl.
So Tuesday, the cruise you said Tuesday.
Let's support her. She's so determined. She's so determined and she looks so humble also.
Mimi na prefer Tuesday. Sijui watu
Tuesday, it's okay, it's okay.
It's okay. Tuesday will be okay. Emashir, please, you'll come, please.
Emashira hata analala.
labda amelala lakini atakuja.
Ameweka tu account.
Na nyinyi
But nikimwongelesha ya anaweza nini Emashiri pia is another good song.
mlikuwa mna discuss mlikuwa mna discuss hiyo kitu na Emashir alikuwa hapa. Mlikuwa mnamuuliza opinion?
Emashiri amelala.
Alikuwa amelala.
Oh, because
Eh, lala kitambo. Okay,
Ay, yani hata hajanipatia mind yake anaitwa aje?
aliingia kwa kikombe, alikuwa kwa kikombe.
Your one from Seattle.
Kemi.
Oh, okay.
Kemi alikuwa kwa kikombe.
Asanteni.
Kemi hana shida.
Nitamute tu.
Eh, atapanda.
Ndarudi. Bado niko sober, nitakuwa chupa kama hizi 15 ndo nile. Give attention, attention atapata. Relax, baby girl, sleep.
Yaani watu walikuwa wanaambia mpaka Big akimpatia attention hata kidogo. God.
Alafu anamwambia flip camera.
Good night, love you. Unachukua kifungu gari yangu unaficha. How am I supposed to, guys?
Yaani Big anapenda TikTok guys. This is what we call love. Anapenda TikTok than someone who has just arrived.
Ebu one of you come up here. Hamwezi come up kwa hii live. Because nimesuspendiwa bring guest mpaka tarehe 5.
Watu wanaanguka guys. Tap for me kindly.
Why would somebody hide your car keys? Ukiomba pesa kulipa car note hawako.
JB na ni kama baada ako na huyo Wambo.
Ukiomba pesa ka
Ati?
Juu alimpigia akiwa live huyo Wambo.
Nasi wako na Wambo ya.
Alimpigia wakiwa live akasema
Lakini Wambata hakutafuta mahali pa kulala kwa sababu obviously
huyo alikataa aendi kwa nyumba.
insurance, you need help, they're not there. They care about you. You care only when it comes to me driving when I'm drunk, Ruby. But when I need help with the car note, you're not there to be seen.
I think anapasha na ni Steve Nice.
When I ask for money for insurance, you're not there to be seen. What type of care is that?
Hata sio Steve, ni hiyo wakati yenye walisema amepiga huyo Wambo walimfichia kitu yake juu alikuwa amekunywa.
Ruby, there are some things that I don't need at this point of life. I'm fucking that.
No, alisema hata T9 alijaribu kuficha kiss.
Akamwambia usijaribu, hiyo ndio kitu unikasirisha juu last time wakiwa na kina Frank, thank you D, thank you. Wakiwa na kina Frank na kina Frank Steve walichukua key yake wakaficha. Thank you so much nani D. Walichukua nini yake wakaficha ndiye asiendeshe akiwa honorable kijana mambo akiwa thank you for the taps, akiwa wapi, akiwa mlevi.
Yeah.
So that is what he's talking about, that kwa nini nikilipa car note ni hizo pesa zenye analipaga every month, nikilipa car note, thank you, thank you.
Hakuna mwingine ananisaidia kulipa.
Hakuna mwenye anamsaidia, insurance hakuna, lakini ikifika amelewa wanataka kumcontrol. So hapendi. Guys, you have to understand Biggie has the only thing ako nayo of value ni gari. Amekuwa na hiyo gari hata bila mattress, bila kitanda.
Something years of age. I can handle my shit. If you care, not from day one, don't care along the way. Nyinyi wenyewe mnasema care, and you are the same people that are mobilizing, incriminating other people kuja sema stories za uongo. Fuck that care. Mimi saa hizi nimejitoa guys. Hebu relax na wewe ulale na kama tulia.
We?
Wewe umekula nyama huko umeshiba, mimi unanichapa na njaa, mimi I'm hungry as fuck. So umekula
Anajifanya ajui ni kudinywa, ana nini, anageuka anamwambia ni wewe umekula, like yeye ako na njaa. Like guys, and I know men are here, okay, I know men are here who can agree with me that njaa ya tumbo haiwezi wafanya wasikule kuma yenye anataka.
So tomorrow nilikwambia hata I told you. You tell me haina chakula, wametoka kwangu, you are insisting we come here. Now look at me. I'm hungry.
Shida ni Biggie ako na wanawake kila siku.
I can't sleep. No. Sisi vijana na njaa, mimi nakufa.
Hana nini haja sana tamaa, na unajua iko naye plus hiyo complimentary ya kunyonga, so ye hana hata shida.
Kulala kabisa na nikufe. Mimi
Amaltox mambo, umetoka wapi? Samira amefungua live kama amefunga macho.
Sina nguvu. Power, power. Naishiwa power. Babe, sleep.
Hiyo sauti iko muffled.
Too much in your drunk. You've consumed most of it tonight. No, no, no. That's something I write it down. I'll read it tomorrow in the books. Nope.
Kumkiss.
Ama ubaki hapo kwa bank utafute food na urudi.
Si mtu ukifika immediately ni kuoga, unaosha kasusu huko vizuri,
Hiyo safari refu hivyo eh?
Usilale na njaa. I swear to God, I'm not sleeping with an empty stomach.
unaosha kasusu na maji baridi.
Unataka kunidinya na njaa ndio niue.
Which woman city 9 koma.
Mimi niko kwa hisia wenye walidinywa wakakufa na njaa na niko na chakula kwa nyumba.
Ah, hujaona?
Do I give a fuck? Recordings zinalipa mtu hapo.
Hujaona vituko di?
Fuck. Yeah, I'm moving on my own.
She's there. She's there.
I don't give a fuck about nobody. Mniongelele, mniongee, and I don't give a fuck about it.
Utafungiwa live JB, toa hivi.
Guys, I'm the fucking OG. Unga project was mine. Hebu kuja
JB utafungiwa live na hizi midomo.
hebu shika hapa hiyo ni do that. Don't do it. Come, come.
But she said when she comes to the US, she won't go to Seattle.
Ah, she's around, man.
Oh, okay.
Si unasikia ndio amefika tu usiku ya jana hiyo sasa na anamwambia come come.
Unga. Unga iko project yangu.
Wako kwa BNB.
Oh.
Ndio kwanza kuna millions hapa TikTok ilikuwa ni mimi.
And
Ah, na tulale na kuja we nawe.
live. Oh my God.
Amelewa kama fucking.
Ndio uko shida huko kwangu. Huko utafukuzwa usiku na watakuvuta nje na masufuria zako
Oh, nasikia sauti yake.
Alikuwa anakunywa tequila kama ni kama anakunywa bia.
na manguo zako. Lala, zima tulale.
JB utafungiwa live na hizi mdomo. Haya.
You don't feel good because umekunywa tequila.
Siwezi.
Umekunywa vitu cha
Sio ni Samir.
Nilikwambia tequila niachie. Mimi ndio ujua tequila. Wewe chizi saizi keza na vietu huko. Anapumua kama generator. I'm sorry but I want you. Nilimwambia tequila ni ya wazee, tequila ni ya walevi.
JB na unajua mimi nilikuwa kwa hiyo live.
Ah, yes.
Ah, ulikuwa huku mimi si ati
Utajiumiza mwanzo. Stop doing
Ah, masaa unajua masaa yetu na
ameanguka kutoka kwa kitanda.
Yeah, let her go, man.
yao tu ni nini?
She's fucking dropping on the floor.
Ilikuwa
You're so lucky.
I'm gonna go in school bus.
Where's Daddy? I need Daddy to sign.
Mama, that is not even cool. Me so ukianza kubivika kama mcha mimi najitoa.
How do you?
Mimi sitaki uitwe 9 hapa tena kwa mimi nilibaki kwa ngori yako.
Oh, no, let Daddy come. Turn on the light.
End the live.
Here.
Which live? Live yako.
Sign na kae mondo asab.
I don't feel good.
You don't feel good. See?
Oh my goodness, babe, come.
En kar just here.
Ambia mtu basi kwa ile guys, mtu anieleze pizza. Nani anieleze pizza?
Did I tell you to close the blinds?
I thought
Na nikuulize,
Did I tell you, my child? How many times?
Four times.
You people are the ones who make me
Huyu ajui kama haja mute.
Nimemute. Hakuwa anajua. Nani? Biggie kept on talking about kuorder food, mara sijui nini, lakini he never ordered.
Hata mimi hiyo kitu ndio ilinishinda.
Kwani alikuwa anataka watu wa mtandao wambaie guys? Nani alinotice that was weird way of nini?
Like alishinda tu akisema na si ange order.
Mpaka akapiga simu lakini hakuorder.
Tena anasema sijui nini pizza pizza, si ange order.
Mpaka anauliza nani atanibaia. Hebu sikiza hapo kidogo.
Ambia mtu basi kwa ile guys, mtu anieleze pizza. Nani ananieleza pizza? Guys, mimi niko na I thought mimi siwezi lala njaa.
Ati mtu aniodalie.
Mimi na chizi.
Yaani sijavaa nguo, usinimulike.
Kai.
Sikumuliki, I can't do that. Come on, I'm too old for that shit.
Usinimulike.
Narudi kwa kitanda basi baby lala.
Na kuna time karibu akuja kwa kamera akiwa
No.
Naumi na kichwa ni ulevi hizo. Ndio hata kila na ume travel instead of sleeping, uko busy unapiga kelele TikTok. Go sleep.
Awanda nimemwona hapa.
Nini?
Nimeona akaunti inaitwa Awanda.
Na kibebe, sitaki kuinua ukae chini. Nikoe kwa kibebe, ulale.
Usinimulike kama.
Sikumuliki. Ah, come on. Don't look that stupid you. I can't even do that. Why would I even show it to people?
Hata wajadinyana wote washalewa.
And Reverend, come to me.
Lakini hiyo mwanaume alimheshimu, hakutaka, alijaribu kuavoid kabisa asikuja kwa kamera.
Wewe mimi kutoka Jerumani, si ndio? Do you see the shoes I have on? These are called Jordan Air Jordan Nikes.
My God.
Aiwa.
Unadhani hizi zimenunuliwa na
Ya Jordan hizi mateenagers wangu walianza wakiwa yaani wakifika huko. Anyway, siwezi sema Kenya, hizo ni za huko. But nashanga like they are just normal.
mtu ananiambia hapa ati nizime live yangu nikuje kwako?
Kwa nini big you value vitu kama hizi?
Si nini lebo ya jina I think ndiye anaona.
Hata Travis pia alikuwa na hizi za red, black and red. Yeah, Big you ni new floss na vitu zingine za ajabu bana.
Si hizo tu
Mazee.
Like fuck me.
majina jina hizo.
Panda
Guys, hizi ni viatu zenye mateenagers wanajibaia ama? My Air Jordan 230, 180.
Sasa alikuwa anamaanisha hataki kutoa hizo viatu ni expensive.
From 150 I think you get Air Jordan. 180 to 30.
kitanda ulale ama baki hapo, mimi naenda kutafuta food. Niko na njaa, mimi nasikia njaa silali sasa hivi.
Lagat, how are you?
Utarudi. Bado niko soba natafuta chupa kama hizi 15 ndo nilale. Give attention, attention atapata. La siwezekana.
Yeah.
Simpe attention, attention, attention.
Nakwambia mpaka blogger Udaku Trends ameka caption, "Babe come, she's on the floor, Big is not interested."
Si nakwambia Udaku amepanga hizo vitu kuanzia first mpaka mwisho.
Clearly. Si Udaku Trends utaitwa hater. Clearly, he's not interested. First of all, ashalewa guys. Nani mwanaume anataka kukula kuma kama amelewa?
Na imepanda ndege jamani.
Eish. Mi kuna humiliation ingine anasema isei ni locate hadi nife guy. Kwanza ya wanaume ni kwa mbaya, heri mwanamke akuhumiliate as a friend mpelekane naye, lakini thinking that.
Hii hata mimi sana. Huyu mwanamke wakati atakuja kuona hizi clip akiwa sober, unajua atajidharau sana JB.
Lakini mwanaume akikuhumiliate na hit different bana.
Hmm?
It hits differently. Tena ni mtu ashamkula, so inamaanisha like unaanza kujiuliza maswali, kwani was I that boring? My God.
Unaona huyu mwanamke wakati atakuwa sober akuja kuona hizi clip.
Udaku Trends nini utaitwa hater. Amesema Big is not interested. Hiyo ni caption.
Attention please. Attention. Sema.
Nipe space zangu.
Mtu amesema nikupatie attention. Attention.
No, nipe space zangu. Babe, nipe space. Babe, babe, nipe space zangu.
Attention.
Babe, come.
Ah, baby, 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 come on, baby.
Nipe space zangu basi.
No, baby, kuishi mazima
Na huyu mwanamke si alisue mpaka na watoto yake hawezi kuja nini siaro.
Alisema wakufe.
Haya.
Don't do this to me, please. We had a really good day today.
Alisema wakufe.
Hebu come, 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 baby. Mimi nataka tu ulale. I just want to rest. Usijali, siendi anywhere. Hata ifundo achana nayo, nitakula kesho. Come here. Come here. Ah.
JB, ati who said that she said her children should die?
Alisema watu akirudiana na Biggie watoto wakufe.
Eh,
Siku ile alimwanika uchi yake.
eh.
Akasue na watoto wake.
Alisema wakirudiana watoto wake wafe.
Oh, Mungu.
That is what she said.
Hebu lala. Hebu lala. Please, just sleep. Just sleep, please.
Watu wana comment pale, aibu Fab, thank you.
Turn around. No, nakaa. Sio nimalize live basi. Hebu turn around.
Exactly, sweet pie. I will never subject my kids into curses.
You're just telling me. Okay, like that. No, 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 no. Just rest. Just rest.
Only one time, one time.
Just rest. Just rest.
Kiss me one time.
You're not listening. Just rest.
Watu wanasema Biggie anabakwa.
I'm coming. I'm coming. Just rest. Just rest, please.
Aibu, kwani vita ni mbaya.
Rest. Everybody's here. Your glasses are here. Just rest.
He's not interested, akimwache.
Can you just rest, please? You're tired and you're
Mwadhani
Kuna mahali hata Biggie alienda kumuinua mweke kwa kitanda, hata Biggie mwenyewe akamuinua.
intoxicated. Come. Now come, rest.
Akasema he needs to go back to gym.
Utaamka. Rest.
We
Lakini Biggie naye nowadays ame lose sana weight.
Mzee unatushana na kilo 59. People like, damn, karibu na sana mwanzika. Oh my fucking god, damn shit.
watu wanamwambia please mdinye guy.
Ooh, I need to go back to gym.
Yes, unasikia.
Ooh.
Ako on hit.
Ooh.
So and lie, babe.
Ah, wewe usini mimi silalagi saa hizi. Saa hizi bado ningekuwa kwa barabara.
Guy.
Usikuja hapa na kwa uchi. Hebu lala. Wewe pia unasumbua hapa na mimi sijakula.
Babe, naumwa na kichwa.
Kunywa maji. Relax your muscles.
Na mjue Wambo wako.
Get some time.
Na sasa huyu mwanamke basi kama alitaka kudinywa na bwana analalamika anasikia njaa, si angemuodea food?
Ah, babe, hebu lala, please. Stop being stubborn. Stop being.
Yani unajua nilisikiza hii clip and I was like, is this the same woman mwenye alikuwa anasema amdinywangi, mimi nadinywanga saa 1 na saa 2 na lala. Nakuja kuamka asubuhi.
Mwanza alikuwa anakuacha saa zingine live ana mute anaenda sasa ameenda kunini mzee.
No, it's more.
Ish.
Put your hand off your eye. Close your eye.
Siamini. Yani people can lie, people can have, oh my God. Kumbe bitterness ilikuwa juu ya kutodinywa. Ish.
I don't want to sleep right now. Mbona niko nakulala sasa?
Stop messing up.
Hapo utakuja hapa. Utafanya utaenda kwa live mtu.
Upande ndege uende kubembeleza mwanaume akudinye.
Go come here. Go to bed.
Huko ni wapi? Ni Udaku Trends. Fava enda Udaku Trends utazipata. Siwezi hata play zote, there are so many.
Ni nyingi.
Yeah. The tongue can either bless or exactly. Exactly.
Guys, anybody that is out of America usiwapatie zaki. And they cannot undo. Kwanza hii teremana inafanya na chizi huyu vile vile nakapenda ziwezi mulika mazi kana ah babe unaonekana uchi jiko.
Mpaka watu wanambeg mpatie tu haki guy. Ameomba sana. Hizi ni gani?
Hapana, hebu lala kwa kitanda, hebu lala please.
Hadi tunamwombea na unakataa.
Okay, kiss me. Okay, get some rest.
Hey.
I'll see that you. Hebu lala babe, please. Get some rest. Come on, please, get some rest.
No, I want to be with you.
I'm coming, I'm coming.
No, I want to be with you.
Wewe umekula ugali na nyama umelala huko, mimi sijasikia. Hebu lala.
Tulale pamoja.
Lala, mimi sijakula. Ah babe, huyu, hebu go back. I'm coming.
Eh?
Sasa JB nasema hivi, huyu mwanamke kama aliona huyu mwanaume basi analalamika sana njaa, si angemuodea hata hiyo pizza?
But please, I don't want to I don't Haya, panda basi.
Unajua Biggie ni kama ameshinda akisema kuna njaa ndio watu wa TikTok wambaie. 'Cause kuna time mpaka alisema nani anaweza ninunulia.
Lakini na huyo mwanamke si angetumia common sense amuodee pizza?
Mara siwezi nunua na niko na chapati kwa nyumba, mara no guys, Biggie is struggling financially of course.
Na alikuwa ametokea job, sijui ni hiyo ya Uber ama ni gani.
Can you sit down and eat?
Yeah, I think so. Ah, nani anashinda aki unmute?
Sleep.
Oh, mute niko na familia.
Leo kuna drama tunapea watu. Leo ni mimi na sikize kwa background. OG is still maintaining.
Babe, come.
Ah, babe, come on. Ah, pressure is starting to piss me off.
Patie moja yake.
I swear to God, naenda home.
I'm sorry.
But enda ulale.
Okay, no, I want to be with you.
No, actually down. Masi, you're naked. You can't come on the camera here.
I'm not naked.
No, don't do that.
We?
Come on, do that. Just lay down. Just lay down, please. Can you just lay down for me, please?
We?
Si amepelekwa kwa kitanda na ametoka tena.
Lay down here.
Aki nyege ni mbaya.
You are long day.
Hii ni aibu gani?
Good girl, fine.
Hebu tu mbaya kabisa JB.
Okay, lay down.
Let's
So example does protect. You know that. At all costs, I know these are your eyes.
Okay.
Sasa naelewa mbona alikuwa analeta uga kwa nyumba guy.
Just lay down for me. Just lay down for me.
Na kwani huyo gasi amekuwa naye tu juzi juzi, kwani hakumtoshelesha?
I'm coming. Lay down. Just lay down. Please, please.
Amtosheleshangi?
Hata juzi yeye wakati waliachana na nani walikuwa wamekosana ile
This is easy
Eh,
kidogo, alirudi kwa ule mwanaume.
Jackie is stubborn, man. You're stubborn as fuck.
kwani hakumtoshelesha ama huyu ako, kwani ni nyege gani hizi ako nazo?
Damn. Leo nimwambia tukae kwangu basi. Mimi nimetoka. Oh, sasa nilikuwa nimekula, niko nakuja.
But ni nani utravel hiyo 10 11 hours afika aogi anaingia anaanza kamu.
Nakuja. Just wait, I'm coming. Okay. Mwah.
What happened to freshening up guys?
I'm coming, baby. Wait. Sleep. I'm coming. Wacha malizie live.
Tena mwanaume angetaka angefika tu kwa nyumba kwa room tu hivi.
Na ndio huyu ana avoid. Unakumbuka Biggie akisema anatembeaga na nini? Na nini kwa chewing gums kwa gari yake kwa sababu aligundua Ati watu wenye waga na udaku sana wananukaga mdomo. Mtu akifika kwa gari yake anapewaga nini?
Kumbe.
Ilinikumbusha vile alikuwa anajaribu kumkiss Big, ni kama hayuko interested. My God.
Ina hata kwangu kuna makapu of noodles waziri kwa nimekula noodles nilale. Sasa lala njaa. Lala njaa pa mama nini? Manzisa wafufuke. Babangu alikufa na nyama kwa mdomo.
Big lakini amekonda.
Sasa tena babangu tena alinyongwa na ugali.
JB kwanza akisimama.
Ah, amekonda, amekonda.
Manzisa walikuwa wamekutana na nini? Ule mwene sijui alikufa
That is
Jana ndio nilimuona tu vizuri vile.
na magoti ya fisi kwa mgongo.
Ni pombe anakunywa nyingi na ni makali na anakunywa hiyo dawa
Na ni kama hakuli poa.
Lakini ile drama mimi right hiyo mazee iko nimeweka kwa reality.
na akuli poa. Unajua hizo pombe anakunywa dry dry nayo sio mzuri.
Kwa reality show. Tena ningekuwa nimelipwa, ningekuwa mdosi. Klande mkundu ya mbuzi wewe. Klande nitumie 150. Ndio unakaa vizuri uchi.
Anaomba mani gani?
I didn't know
Hey.
We ni mbaya.
Hmm?
Lakini si huyo mwanamke si angetumia common sense amuodee hiyo pizza.
you just go in my bed.
Haki, kwa sababu aliomba mara anapiga simu. By the way, ile ndio time ange nini?
Angemuodea akule ndio sasa at least mwanaume apate hiyo nguvu basi ya kuenda kwa kitanda.
Mara anapiga simu, anapeana address lakini ya odi, then anageuka kwa watu wa mtandao anawaambia mtu ajitolea anibaie. Eh?
Kwani pizza ni how much jamani?
Na sahii amesema angekuwa amelipwa angekuwa mdosi. Kwani huyo hiki 1 plus 1 ajue?
Angemuodea hiyo pizza.
Shida yeah. Shida ni nani Bigi kufikiria amepata tajiri. Woi.
Kumbe ameangukiwa.
Woi. Woi.
Oh my fucking God.
Eh? Anafikiria amepata kina Ukaru part 2, kina nani?
Damn. Holy shit.
Hmm?
Hebu acha kunywa matako hivyo. Si nini? Be, hebu rudi kwa kitanda. Hallelujah. Jesus of Nazareth, Jesus Christ. Jesus was born on the side of the life. Holy man. Yes, Pesh ako na body ingine. Pesh ako na T body. Unajua ile T body? Pesh ako na mwili ya chai. Like I swear to God, she looks good. I don't No offense taken. You mkitaka kukasirika, you kasirikeni mcharaze vile mnataka.
Najua hata hiyo simu ina record by the way.
I tell you one thing, yo. This girl, she's looking good, bro. This is one of the females that will make your dick stand.
Mdinye, wacha kunini kupoteza.
Even when you're
Anamsifu tu na hata
Mtu anamwambia
pissed off or not, you'll be like, shit, I don't
amdinye. Si amdinye.
mdinye, anaona heri ampatie masifa lakini asimdinye.
fuck that thing. I don't know. I mean, I enjoy views. Because you guys are not saying shit.
Eden, Eden back up, thank you.
Fuck you all motherfuckers. Let me see.
Thank you girl. Thank you so much. Thank you.
Ooh.
Ehe.
Amevaa katakunde red. Ooh, little.
Mm?
Yeah. Anainua inua hivi anainua kama chameleon.
Watu wanamwambia mdinye, tunataka umdinye.
Ah, babe, are you doing that on purpose or what? Are you drunk or you just fucking with my feelings though? Holy mama mia, why? Yeah. Wanaume haya, wanaume.
Anajifanya, imagine mwanaume hawezi fanya hivyo, angekuwa aliendile live kitambo.
Wazee anaibeba hivi cheki.
Amemshika, amemuweka huko kitanda.
Amebeba na tumbo alafu anainua sambusa hivi.
Hakunanga watu wiki kama mwanaume kama anataka kukudinya. Ile live ange end kitambo. Ati are you doing that on purpose ama
Mwanzo unajua JB vile angefanya.
Yes.
Unaona vile walikuja wakafika tu hapo. Yaani huyo mwanaume angemshika amrushe tu huko kwa kitanda immediately. Ampige shot moja ndiye arudi aketi hapo.
Akiwa sober?
Ile ya kumuonyesha hata amemiss.
Ish.
Unajua ile design sambusa inainuliwa hivi. Anainua sambusa pale. Anaonyesha. Anainua sambusa hivi guys. Unajua vile anainua na tumbo hivi kama nyoka. Alafu anainua sambusa hivi juu. Na pale kwa sambusa. Yes baby. Siwezi kumulia, I can't do that. I'm not doing, hey, mimi niwapatie satisfaction wa kurecord. Nita explainia though.
Haki watu wanamdai kwa comment section.
Nitapatia explanation.
Enda umdinye.
Haki guys ni karema, swear to God.
Enda umdinye.
Kana kapoa like kana kafiti. I mean, I swear I'm not even playing though. Kana kafiti. Like guys, ngoja food ikuje, nataka kukula nikule hiki. Siwezi kula hiki na njaa. Nataka ni faint bana. Mtu anasema kula kitu. Nikule na njaa.
Another excuse. Nakwambia watu wanamwambia tu amdinye.
Ah, muni shit. Ah, me I cannot do that to her. Come on. This is my girl.
Please
I
Na food
mdinye.
ain't doing that shit.
inakuja kutoka wapi na haja order?
Nikapatia satisfaction na kula alafu ngoja mtu naye.
Hmm?
Food inatoka wapi na haja order?
Bas. I think ana buy time hataki.
Nasi alikuwa amemwambia anaenda kwa nyumba kukula. Chakula iko kwa nyumba.
Ya, alisema hizi nini order food awesti pesa na kuna chapati kwa nyumba.
Hata na dawa, hata mnipige risasi za mkundu, sionyeshi shit.
Kwa hivyo alikuwa anamaanisha yeye amnunulie.
Yes.
Ulizeni explanation. Yes, baby. Baby, you look so good naked. Can you just fucking dress up? Because you know I'm starting to. I cannot. I swear to God, I cannot.
Hataki kumwona akiwa uchi akiwa na ngoja mboro.
I cannot give you satisfaction of seeing all that goodies.
Gosh.
That's for my eyes alone. Ooh. Jesus Christ of Nazareth. Hey, ameinua vizuri. Guys, ameinua kama ile style ya kijiko. Ile sasa nimebend kijiko kimakosa. Unajua kijiko? Thank God sina walafi hapa. Thank God sina wale walafi wote. Thank God they are not here. Walafi wako huku leo. Ati nabo mkundu yako si uende kafungue live yako kasi ya hii motherfucking. Nabo nyanyako na hizo matiti zake zinakaa chapati. Bloody fucking ati nabo.
Na ni ukweli ana boss ya Mudinya ana describe nini?
So kafungue live yako hata ubo watu wakuona. Thier kuo kulund meru gi ther modhiek.
Exactly.
Ther da wuod dhiek pok ong'oth 59 years uko hapa unaniambia na nabo. So kafungue live yako hata ufurahisha watu. Masia wewe mtoto wa mganga. Mamaka alikufa na mboro kwa mdomo na kuja hapa kuniambia shit. Yes baby.
Come. Come baby.
Baby bwana juu toka kwa carpet. Hii carpet si safi.
Ati ako kwa carpet.
Si alikuwa amelala chini kwa floor kwa kap.
Can you promise one thing? If I put you nikiwa kwa kitanda urudi chini tena.
Na ni anamwambia ni chafu atoke.
Can you promise that? Pesh, I'm willing to lala njaa for you tonight, but believe me, nitaamka kesho kama nimekasirika na wewe. Mimi by the way, my angers are triggered with an empty stomach. If I sleep tonight without eating anything, not because I don't have money, because you ate and I was thinking we're coming to see this place before we go get something to eat, I'll be very pissed off with you.
Lakini huyo mwanaume yuko njaa JB.
Okay, I'm going to help you up. Okay, baby.
Big yako interested na kenye comments wanasema.
Chapa hiyo kitu. Maana hii mavanda maana hii kitu ya go by what? Wanasema Ndio unakaa vizuri.
Ah, sitacheza ingine hawa. Swale, I think hata watu wamelala.
Watu wamelala.
Swale ako wapi? Watu walishalala guys. Acheni nilale. Aki, thank you so much for the support guys. Tupatane kesho aki watu wangu.
Hebu angusha Ema kabla.
Nawapenda sana. Wacha niangushe ma kwanza kwa sababu analala ndiye asijikute kwa live yenye ingine hapo. Guys, thank you so much for the support everybody. Amal Talks, my sister, may God continue blessing you. Eh?
Mimi sasa nataka kuromrom niongojee ya usiku tena JB.
May God continue blessing you. Yeah. Eh?
Tena drama leo watakuwa tu nayo.
Najua drama inaanza watu wa Canada, US. Amal Talks, are you in UK or in US? Or in Canada? Yeah, you're blessed already. Akuongezee zaidi na zaidi na zaidi. You're such a darling. Such a darling.
Maybe ako Canada na mimi.
Uko country gani? UK, si ndio? I think UK. I think Amal Talks ako UK.
Ako Canada na mimi.
Kama ni US, kama uko US basi nyinyi ndio mnaenda kupatana na drama. I think ako UK. I don't know why I feel ako UK. But anyway, kama ako US, UK, watu wa US na Canada ndio wanaenda kuenjoy sana Australia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.